Nikamwambia sitaki. Basi ndio yalitokea yale yaliyotokea. Wakaanza kunivunjia vitu, wakaanza kuleta fujo na mpaka ilivyotokea hivyo na kunichafua kwamba naiba waume za watu, sijui na nili, sijui mtoto alikufa nikajifanya nimezimia, sijui nini. Basi nikaona tu yale ni machafuzi kama machafuzi mengine. Kwa vile yule baba nilikuwa siamini, kwa ninavyomwangalia ni mstaarabu, sikuamini kama yule baba anaweza kufanya ile tukio. Kwa hiyo niliona labda ni pombe zimemtuma kujifungia na mtoto chooni. Lakini tulivyofika hospitali, daktari akatoa majibu, ni kweli mtoto alikuwa anajaribu kufanya kile kitendo, wakati amemgusa tu kidogo tayari alimaliza haja zake pale pale. Kwa hiyo zile spams ndo zilionyesha kwamba mtoto ni kweli ameingiliwa na mtoto ana mchubuko. Kwa kweli mimi mwenyewe nilikuwa wa kwanza kushangaa.
Naam, jina langu mimi naitwa Deco B na hii ni Kiswahili TV. Kwa muda wote ambao lilitokea sakata mvutano ule ambao China alirushio lawama mbalimbali, alipakwa ukakasi kwa njia mbalimbali. Mimi sikuweza kufika, lakini pia leo nimemtembelea ofisini kwake kabisa, nyumbani kwake anapoishi, tukipiga stori za hapa na pale kwa maana ni story ambayo pia ilitrend zaidi, na niko na China leo kujua vitu ambavyo pengine ulitaka kuvijua lakini ukuvijua. Sasa China huyu hapa. China, habari za leo?
Salama.
Hii nakushikia, hamna shida, unaendeleaje?
Naendelea vizuri, namshukuru Mwenyezi Mungu. Kwa majina yangu naitwa Nice Godfrey Msheri, kabila ni Mpare, mama Mchaga, baba Mpare, nimezaliwa Dar es Salaam, jina maarufu Chinazi.
Ili jina la Chinazi, sio China, ni Chinazi, lilitokea wapi?
Jina la China lilitokea nilikuwa nafanya kazi kwenye sehemu za watu za biashara mbalimbali. Hatima yake nilifanya kazi Kibo Palace. Nilipofika pale nilikutana ile sehemu ilikuwa ni ya wazungu. Kwa hiyo nilikutana nao pale na wateja. Basi wakawa wananifananisha na Mchina. Wakaanza pale kunitania Mchina, Mchina, China. Kwa hiyo wakasahau jina langu likawa jina la utani Chinazi, Chinazi. Na mimi nilivyokuja kufungua biashara yangu Jimudu, nikaona niandike hivyo ili niweze kuwapata watu wengi wanaonifahamu. Ndio.
Kwa ni jina lako maarufu, naweza tukasema ni jina ambalo linakuweka mjini.
Ndio.
Okay, China, nimefurahi kwanza kukuona uko ngangari, uko na afya njema, majanga yamepita lakini bado uko strong. Sasa hivi unajisikiaje na unaendeleaje na maisha yako?
Kwa sasa bado kuna changamoto, unakutana na watu njiani, wengine wamekuwa wakiongea mafumbo, wengine wamekuwa wakiniongelea mambo machafu, lakini mimi kutokana na hichi kipindi kwanza kimetokea, mimi huwa naweka kwaya tu za kunifariji. Ila nashukuru jeshi la polisi Central mpaka sasa hivi wamenikia ulinzi. Mimi sitembei peke yangu, kila ninapotembea nina ulinzi, lakini wanavaa nguo ambazo ni za kawaida. Kwa hiyo kila ninapotembea au mlipokuja hapa hajionyeshi. Kwa hiyo kuna ulinzi pembeni yangu, kwa sababu waliniambia kutokana na haya matukio yaliyokutokea, huenda kajipelekea kwa ukafitika kisaikolojia, huenda ukajinyonga, tayari tutakuwa tumekukosa, huenda ukameza dawa ukafa. Kwa sababu hiyo hata pia kuna daktari huwa ananitembelea kuniambia unajisikiaje, haya ni majanga. Kwa hiyo mpaka sasa hivi niko tu kwenye ulinzi na wananilinda, nashukuru Mungu, niko kwenye usalama wao jeshi la polisi. Pia nawashukuru pia kwa siku ile ya tukio kuweza kuhakikisha usalama wangu ndani ya watu 200, kuja kuhakikisha usalama wangu na kuweza kunitoa kwenye ile kriki ya watu, na wakaweza kuhakikisha usalama wangu na kuniweka salama mpaka sasa. Nawashukuru jeshi la polisi, namshukuru Maita, namshukuru RPC, nawashukuru maskari wote, namshukuru mpelelezi wangu wa kesi Rema na wengine wote waliokuwa miongoni mwangu.
China, moja ya tuhuma ambazo watu walikuwa wanasema China akafanya, mwingine anasema yule yuko hivi. Moja ya kwanza kabisa walisema China bana yule anaiba waume za watu. Ni moja ya story ambayo wengi waling'ang'ania sana. Hivi katika zile tuhuma zote China, leo uko hapo tuambie ukweli pia. Pengine kuna mtu pia naye alielewa vibaya, lakini unaweza kusafisha hali ya hewa leo. Hivi ilikuwa kuwaje mpaka Zile stori zikatokea, chanzo kilikuwa ni kipi na lengo lao lilikuwa ni lipi hasa mpaka kusema China hivi na hivi amefanya hichi, kaniibia mume wangu, imepanda imeshuka?
Chanzo kabisa ilikuwa ni ilikuwa saa 1 jioni siku hiyo. Alikuja mteja hapa, kuja mteja alikaa kwenye kochi hapo na baadaye aliingia uani. Sasa mume wangu alivyotokea aliniambia watoto na watoto wawili, na mimi na mume wangu na watoto wawili ya jinsia moja ya kike moja ya kiume. Kwa hiyo huwa mume wangu akirudi huwa anakuja na mayai 4, la kwangu, la kake na la watoto. Kwa hiyo alivyompa yule mtoto akamuuliza mwenzako yuko wapi, ambaye ni jinsia ya kike. Akamwambia sijui, akamwambia kamtafute. Kati ameenda kumtafuta mtoto hakumuona. Ndo alivyorudi mume wangu akamuita jina, huwa anaitwa Princess. Princess, mtoto akaitikia chooni, Pale kwenye choo chooni kuna kitundu. Mume wangu akachungulia pale. Ndo ikabidi aniite, mimi nilikuwa naosha glass. Mama P, njoo. Mbona huku chooni kuna mwanaume yuko na mtoto? Ndo tulifika pale nikamkuta yule mwanaume kweli alifungua mlango, maana alikuwa amejifungia anapandisha flies, mtoto amekaa chini analia. Kwa hiyo kwa tukio lile akawa anataka kukimbia, mume wangu alimshika, akamng'ata mkono, akamchania nguo, akamkata na kitu kikali. Baadaye alipiga kelele, watu walijaa. Walivyojaa, kutokana na muonekano wa ule kaka, watu walikuwa hawaamini kama amefanya kile kitendo. Familia yake ilivyokuja, ambaye ni mke wake na watoto, yule baba hakuwa mstaarabu. Baada ya kutoka nje alinichapa kwanza mimi makofi ya uso kama 8. Watu wakiwa wanaona, wakiwa wanaendelea kusema, wanasherehekea, mpige, kwa sababu hakuamini kama amefanya vile. Lakini mimi pamoja na hilo sikusema kama amebaka, nilimwambia mazingira niliyokukuta nayo ya mtoto wangu chooni na wewe umejifungia chooni, sijakutuhumu kwamba umebaka, ila nahitaji mtoto akapimwe, yale mazingira siyaelewi. Akapimwe ili tuone kwamba ni kweli umembaka ama kama si kweli, au labda ni pombe zimekutuma umekute mtoto chooni alafu ufunge mlango. Kwa hiyo dokta akitoa majibu tutaona kwamba ni kweli. Lakini kwa vile yule baba nilikuwa siamini, kwa ninavyomwangalia ni mstaarabu, sikuamini kama yule baba anaweza kufanya ile tukio. Kwa hiyo niliona labda ni pombe zimemtuma kujifungia na mtoto chooni. Lakini tulivyofika hospitali, dokta akatoa majibu ni kweli mtoto alikuwa anajaribu kufanya kile kitendo, wakati amemgusa tu kidogo tayari alimaliza haja zake pale pale. Kwa hiyo zile spams ndo zilionyesha kwamba mtoto ni kweli ameingiliwa na mtoto ana mchubuko. Kwa kweli mimi mwenyewe nilikuwa wa kwanza kushangaa kutokana na ule baba tunavyoheshimiana, hatujawahi kugombana, afu namchukulia ni mstaarabu. Lile tukio la dokta ndio liliniaminisha kwamba ni kweli amefanya. Lakini kabla ya hapo nilikuwa naona kama utani, pamoja na kiringi cha watu na kelele, nilikuwa naona utani. Kwa hiyo tukaendelea na lile tukio, familia yake ikaja, nikamwambia mimi ninachotaka ni utu. Sasa nyie mnapokuja kuniambia tufanye nini? Yule mama tunapewa majibu, mke wake yuko pale. Kila chumba tulikuwa tunaingia na mke wake, anasema utarubuni madokta, watapeli. Kwa hiyo mimi nilikuwa mimi na mume wangu, lakini ile familia walikuwa watu kama 40 wakishadadia kwamba mtoto akipimwa akikutwa hajabaka tunaanza kukuchapa ndani ya hospitali, tunakuchapa na miguu mpaka ufike Kijenge, Olorieni, Mwanama, utakutana na wengine wataendelea kukuchapa. Sasa majibu yalivyotoka nikashangaa, siwaoni tena. Tumebaki mimi na mke wake. Namwambia mke wake yule baba, tulikuwa kila chumba tunaingia, mbona tena hatuingii? Akaniambia nimechoka. Nikamwambia mtoto anatakiwa dawa, twende basi kama tulivyokuwa tunaongozana. Akawa mpole. Basi baada ya hapo nilivyopigiwa simu mpaka na mwenyekiti akiniomba, naomba ili swala tukae tuongee. Nilichokuwa naangalia ni utu, sikuhitaji pesa. Kwa hiyo nilirudi, nilimwambia yule mama, sasa tumeambiwa mtoto akachukue dawa za maumivu, mbona tushirikiani tena? Alikaa kimya. Tulirudi mtaani. Baada ya muda waliomba tukutane kwenye kikao tuyaongee kwamba nimetumia gharama shilingi ngapi kwa mtoto na imekuwaje. Mwenyekiti huyo alinipigia simu, tulikutana nao na pia niliwaambia mimi ninachohitaji ni utu, si pesa, kwa sababu mama wa mke wa huyu baba yuko hapa na ana wasichana wawili wakubwa, aliyebaka yuko polisi. Kwa nini tuko majirani, hatumii hata nauli? Nadhani hatua kama 20 anafika nyumbani kwangu. Nachotaka aje yule mama amsalimie mtoto kwanza, aone mtoto anaendeleaje, kwa sababu na yeye ameenda leba kama mimi. Kama kweli ana uchungu, sio yeye aliyefanya kile kitendo, anionyeshie utu kwanza, aje Akiri kwamba jamani, sio mimi niliyefanya, lakini nimesikia uchungu, nimekuja kumsalimia mtoto. Tukafikia hapo. Basi mtoto kesho yake tulirudi, mtoto aliandikiwa dawa za ARV za siku 28 za kumkinga na maambukizi ambazo anazitumia mpaka sasa. Baada ya hapo tulisema tukutane kikao kingine, hiyo hiyo familia, saa 5 kesho yake mchana. Mimi kwa sababu mimi ni mwanadamu lazima niwasikilize watu, lakini ile kesi ilikuwa ni ya jamhuri, sio ya kwangu. Lakini wakihitaji, mimi niliwaambia mimi nimewasamehe, lakini kesi iko jamhuri, mimi kesi sio ya kwangu tena. Kwa hiyo ilibidi niwasikilize kama mwanadamu wanaongea na mimi nini. Kwa hiyo niliwasikiliza tena, wakasema tukutane kesho yake saa 5 kwamba yule baba ataenda kupimwa afya. Baba akionekana hana maambukizi, mtoto aache kutumia hizo dawa za ARV kwa sababu ana wiki 3 mtoto hajaenda shule. Kwa hiyo mtoto aache zile dawa ili aweze kwenda shule, maana zinamlegeza. Tukafikia mwafaka huo, afu tutakutana kikao jioni saa 12. Baada ya hapo tuliangalia kwanza afya ya mtoto ikae sawa, ndo tujue tunafanya nini. Lakini masuala mengine ya kubaka ni ya serikali, sio ya kwangu. Yale ni ya kwao tu, nilikuwa nayasikiliza. Tayari ilikuwa imeshagundulika amebaka, yale mengine ni ya serikali, sio ya kwangu. Ni ya jamhuri. Basi wakati tunajiandaa kukutana muda wa saa 4 nilisikia mnongono mnongono mtaani, kuna waandishi wa habari wanakuja, waandishi wa habari. Lakini mimi nilikuwa sijui, niliwakuta wamekaa mahali wakiliongelea. Hasa huyo dada aliyeongea kwenye media akisema, akinichafua, huyo alikuwa kama chambo kwa wenzake. Nikamwambia, dada, na wewe una watoto, hili swala liko polisi, kama unataka kulijua zaidi nenda kituo cha polisi ukauliza, au peleka waandishi wa habari kituo cha polisi wakawahoji wale ndo wanajua zaidi, na yule dokta. Hawakunisikia, wakaniambia leo ni leo, kutachimbika hapa. Nadhani unapewa hata hela ufute kesi utaki. Nikamwambia jamani, mimi kesi ni ya jamhuri, sio ya kwangu. Tulifikia hatua waandishi wa habari walikuja na mimi niliingia ndani nikamwambia sitohitaji kuhojiana na mtu yoyote, wala sitohitaji mtoto wangu ahojiane na mtu yoyote, kwa sababu naona kama mmefurahia hichi kitendo, ndio maana mnataka kumwanika mtoto. Nadhani hata kama mtoto ametendewa hicho wenyewe waandishi wa habari mwa mnawafunika wasionekane ili wasiafektike baadaye. Wao wanataka mtoto live aonekane, haojiwi akiwa anaonekana. Nikaona mtoto wangu baadaye ndio inakuja kumuaffect mtoto mpaka anajiua. Nikamwambia sitaki. Basi ndio yalitokea yale yaliyotokea. Wakaanza kunivunjia vitu, wakaanza kuleta fujo na paka ilivyotokea hivyo na kunichafua kwamba naiba waume za watu, sijui na nili, sijui mtoto alikufa nikajifanya nimezimia, sijui nini. Basi nikaona tu yale ni machafuzi kama machafuzi mengine, kwa sababu mwandishi wa habari wewe huwezi kufiwa na mtoto wako uliobeba tumboni miezi 9 ukajifanya umezimia. Heri hata angeleta mashiko mengine aseme alifiwa na babu yake, alifiwa na mjomba wake, akajifanya mtoto. Kwa hiyo ile ilikuwa tu ni machafuzi alionichafua mpaka ikafika hapo ilipofikia. Nikawakamata, tukaweka kikao cha mtaa, nikawajibu walivyokuwa wanataka kuongea wao, walihamasisha. Ikaekwa kikao cha mtaa ni haki yao. Basi nikaambiwa kikao cha mtaa kinawekwa, ila niliongea kwanza na Maita, nikamwambia na wao wakubwa, nikamwambia kikao cha mtaa kinawekwa, lakini kinawekwa nje ya eneo langu la biashara, nisije tena nikavunjiwa vitu au nikaumizwa. Akasema usijali, sitakutumia usalama, defenders zitakuja 2, na ikiwezekana kama kutakuwa na mvurugano wa kikao kutaletwa gari lenye bomu la machozi, kama kile kikao kitakuwa kinakusema wewe na kuvuruga amani yako tena na kukuletea fujo. Tukiona hivyo tutaleta hata bomu la gari la bomu la maskari wenye bomu za machozi, watavuruga kile kikao na kikao kitaisha. Lakini kama kitakuwa kikao kizuri, kitasikilizwa na kusikiliza hoja zote na watu wasikilizane. Basi tunamshukuru Mungu, kikao hakikuwa cha machafuzi, kilikuwa cha hoja za pande zote mbili, na mimi niliwajibu na ikafikia hatua iliyofikia, na ndo baadaye watu mtandaoni wakaanza kuniona na kunicomment kwamba wakiona kwamba mimi naonewa kutokana na nilivyowajibu pale, walikuwa hawana mashiko, hawana ushahidi, ni maneno tu kama ya kuropoka. Alafu niliwaambia kama mnasema mimi nachukua waume za watu, naibiwa watu, hao maua yamewafanya nini mliovunja? Hivyo vitu vyangu mlivyoharibu vimewafanya nini? Ndio vilivyoiba waume za watu. Hao mabati mliochukua na taa mmepeleka, mmefanya kuiba na kuvunja, ndio vinavyoiba waume za watu. Kwa hiyo inaonekana kama ni wivu wa biashara na wivu wa kimaendeleo. Ila mimi Nashukuru familia yangu sana. Kwanza namshukuru dada yangu Ana Msheri, ni dokta yuko Muhimbili, na kaka zangu Godwin Walter, kaka yangu Godfrey Msheri, Walter Godfrey Msheri na wengine. Kwa sababu kwa familia kupata kitu kama hichi kwa mara ya kwanza, ili wengine wangenitenga. Lakini wamesimama na mimi kila siku wakinipigia simu, usiogope, usijali, pambana, pambana. Namshukuru hata huyo Malkia wa Nguvu, nawashukuru waandishi wa habari, nawashukuru na ninyi pia kufika kuona. Mimi ombi langu kwa Watanzania, hata kwa Mama Samia, kwa yoyote atakayeniona kupitia Swahili, naomba mnisaidie kwa nilipo poromoka, mnishike mkono kwa chochote mtakachokuwa nacho, chochote, ili niweze kufikia malengo yangu, na pale nilipoafektika na kurudi nyuma niweze kuendelea, nisikate tamaa, nijione nyuma yangu kuna watu.
Pengine labda msaada ambao unaohitaji, watu wanaweza kuwasiliana na China kupitia namba zipi, njia ipi, au pengine labda kuna watu wangependa wakurushie chochote kama ulivyosema umeporomoka kiuchumi. Mawasiliano ni yapi sasa?
Kama kuna yote atakayeguswa nadhani watu wengi wameoniona kwenye Tip Top na leo kwenye Swahili, yeyote anayeguswa kuhusu hili, na naomba namba zangu ni 0687748305. Chochote utakachotuma kwenye hiyo namba, jina litakuja Nice Godfrey Msheri. Kwa yote anayeguswa, Mungu atambariki, ili niendelee kujiona nina watu, niendelee kujiona nina msaada. Yeyote yule atakayeguswa na tukio hili anisaidie, anapotoa Mungu atamuongezea.
China, kulingana na tatizo lililotokea, tukio lililotokea, uchumi wako, biashara yako imeporomoka kiasi gani?
Kutokana na tatizo lililotokea, ni sasa nina wiki 3 inaenda ya 4. Imekuwa ni mambo ya mahakamani, biashara nimeshindwa kufanya kutokana na nilikuwa na biashara yangu ya chipsi hapo nje, nashindwa kupika chipsi kwa sababu yale mabati hayajarudishwa mpaka sasa, ni wiki 4 kuanzia yametolewa. Kwa hiyo hayajarudishwa. Kwa hiyo hata wateja wanapokuja sehemu ya kupika chipsi huwezi kupika. Siwezi tena kufanya huduma kwa wateja kupika chipsi. Kwa hiyo ndio hivyo, mteja sehemu yoyote unapouza pombe, mteja anahitaji na chakula. Kwa hiyo wateja wengi wakija wakikosa zile huduma wanaondoka. Kwa hiyo nimeporomoka kiuchumi kikweli. Kwa hiyo ninaomba wananchi wenzangu, Watanzania wenzangu, kina mama wenzangu mnaoniona kwenye media hii, naomba mnisaidie, naomba mnibebe kama mama mwenzenu mpaka nijione kwamba na mimi siko mwenyewe, nina kina mama wenzangu. Sifike hatua mpaka nione kwamba siwezi tena kuishi kwenye hii dunia kwa sababu naona kama niko peke yangu, naona kama ni mpweke. Naomba mnibebe nijione naweza, na nijione kwamba siko mpweke, nijione kwamba na nyinyi mko nyuma yangu, kina mama wenzangu, naomba mjitokeze, hata wababa, watoto, yoyote yule anayeguswa na changamoto hilo nipata, naomba ajitokeze na kuweza kunisaidia.